Vya protini nini vya vitamini sijui na nini, damu haipandi. Sababu ni wewe, tafuta ufumbuzi huo, usitumii mabavu. Ukitumia mabavu, maana yake unaonesha dhamira yako sio nzuri, maana yake unaonesha unatumia nguvu kuliko maarifa. Atashindwa kukujibu tu, huenda hana ujasiri kama udada yangu kwenda kufanya fujo kwenye hospitali ya watu, ataamua kuondoka zake na kutafuta ufumbuzi sehemu nyingine. Kwa hiyo nasaha zangu ni kuzungumza kwa utaratibu na hatimaye muweze kuelewana vizuri. Hii nimeamua kutoa nasaha zangu baada ya maelezo kutoka kwa dada yangu ambaye katoka kufanya fujo baada ya kupata ripoti ya dada yake kuwa kachanganyikiwa, baada ya daktari ambaye ni mtoto wa mkubwa wake kumthibitishia kuwa mama, tunasubiri siku, kila kitu kimeharibika na kilichosababisha ni kitu fulani. Ndio akahamaki, akaenda sehemu husika kuambia kuanzia leo mnifute, siwezi kutumia kitu kimemdhuru dada yangu na kimeua hichi na hichi, na hatimaye kachanganyikiwa, anaendeleza vitu ambavyo havipo, anaongea lugha hazipo, na hizo dawa zenu anakula wakati wote. Nikaona nimemplease dada yangu yule, katoka pressure imeshuka, lakini nikaona ni vyema niwasihi watu tusifikie huko, tuzungumze taratibu, tunaweza tukafikia kwenye ufumbuzi ambao unaweza ukaleta amani sehemu zote mbili na maisha yakaendelea. Hii ilikuwa ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta yangu ya tatu, nilisema na ninasema tena, tutaendelea kutafuta na kila tunachokipata tutakiweka mezani, kwa sababu tunatafuta safari kuwa fupi zaidi. Na ndio maana nimetoa wito, kama kuna aliyekuwa na safari ndefu tuzungumze. Bahati nzuri naweza kesho nikafanikiwa kugawa chai hiyo kwa wale watakaoitaka. Tukipata pakti 10 tutashukuru, tukipata 20 tutashukuru, lakini sidhani, kwa sababu wamehangaika kweli na walichokipata tutakiona kesho majira saa 5, na tutawapa wadau ambao watotaka. Lakini mimi nimeiona inafaa kwa sababu nimewapa watu kadhaa, watu 20, ni watu wawili tu ambao imekuja mistari tofauti tofauti, lakini wengi wameondoka na mstari mmoja, lakini wengi wamekwenda wiki. Kwa maana hiyo inatupa mwanga kuwa tunaweza tukaishia kwa mwezi mmoja kwa siku chache, alafu ile ya mwezi mmoja na wiki mbili inaweza ikatumika zaidi ya miezi miwili kwa niaba ya matazamio kwa muda wa miezi mitatu. Sasa miezi mitatu ikitokea yule mtu hana ule mstari, nilikuwa namjibu mwanasheria wangu hapa nikamwambia viko aina ya vipimo takriban 14 ambao sasa mimi navijua. Ni mahaba yako, ni mtazamo wako, unapenda kipimo kipi? Kwa sababu vipimo vyote hivyo vina tafsiri au vinatibu au vinatoa jawabu, kwa maana ya kutibu, kwa maana inatoa suluhisho ya ugonjwa mmoja. Angalau hivi vingine vingekuwa vya malaria au vya typhoid au vya nini. Ushauri wangu, soma kile kipimo na kifanyie uchunguzi ili uondokane na pressure ambayo haipo. Unaweza ukajenga chuki au ukajenga dhana hukusaidiwa. Kuna mtu mmoja akanifuata, ndio namaliza mazungumzo yangu ya siku ya leo. Kahamaki kweli bwana, hapa nimepima kwako negative, hapa positive. Kaniletea kipimo, nikamwambia thibitisha, akashindwa kuthibitisha. Kwa sababu umeshindwa kuthibitisha, si ndo kuunga mkono, kwa sababu mimi sina kipingamizi cha mtu kuja. Uwe msomi njoo, uwe usosoma kama mimi njoo, kwa sababu najua hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti, taratibu tutafikia katika lengo ambalo wewe unalitaka na mimi nalitaka, kwa sababu dhamira yetu ni moja tu. Tunasukumwa na dhamira ya mtu kuwa salama, sio vinginevyo. Sasa utasema maneno.